Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport. Sasa hapa tunaenda kukupa rekodi fupi ambazo klabu ya Simba Sports Club wameweza kuweka kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu kwenye hatua hii ya makundi, na ni rekodi ambayo ni ya kuvutia na kushawishi pia, kwa sababu kwenye rekodi hii klabu ya Simba Sports Club wao kwenye kundi lao wameweza kufungwa magoli mawili tu, na upande wa Yanga wao waliweza kuruhusu magoli 6. Sasa tukiangalia pia klabu ya Simba pia kwenye kundi lao wameweza kufanikiwa kufungwa mechi moja tu katika mechi 6 ambazo wameweza kucheza. Kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa wameweza kutoka sare moja na kushinda mechi mbili. Na kukumbuka waliweza kutoka sare kwenye mechi ya kwanza kabisa dhidi ya ASEC Mimosas ambayo iliweza kuisha kwa goli 1-1, na mechi ya pili waliweza kuwafunga Wydad Casablanca kwa goli 2-0, na mechi ya ambayo wameweza kuifunga Jwaneng Galaxy kwa goli 6. Sasa mechi nyingine ni zile mechi za ugenini ambayo mechi ya kwanza waliweza kutoka 0-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy ugenini, na mechi ya pili wakaweza kufungwa na Wydad Casablanca, na mechi nyingine ndo waliweza kutoka sare na ya 0-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa ukiangalia kwenye hizi takwimu, Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeweza kufanya vizuri kwenye mashindano haya ya kimataifa. Ukiachana na Petro de Luanda ndio timu pekee ambayo kwenye hatua robo finali haijaweza kuruhusu goli. Basi Simba nao wanaingia kwenye hizi rekodi ambazo timu ambazo zimeweza kufanya vizuri pamoja na timu ya Al Ahly, kwa sababu ni timu ambazo zimefanya vizuri pia. Na Mamelodi wao waliweza kupoteza mechi moja dhidi ya TP Mazembe, mechi ambayo ilichezwa nchini Kongo. Kwa Simba na Yanga kwa msimu huu, klabu ya Simba kwenye hatua hizi ambazo zimefikia, Simba wameweza kufanya vizuri zaidi kuliko timu ya klabu ya Dar es Salaam Africa. Lakini pamoja na watu kusema kwamba timu hii haiko vizuri, lakini kwa namna ilivyofanya kwamba ni takwimu ambazo zinashawishi kwamba timu hii itakuja kufanya performance nzuri kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri kwenye nusu finali inayokuja. Na tunajua timu ambazo wataenda kukutana nazo hivi vilabu kwamba ni huenda ikawa Wydad, ikawa Mamelodi, ikawa Petro de Luanda pamoja na timu ya Al Ahly kwa upande wa Simba, na kwa upande wa Yanga timu ambayo wataenda kukutana nazo huenda ikawa Petro de Luanda, Mamelodi au ASEC Mimosas. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Home of Sport, endelea kutufuatilia sisi the Home of Sport ili wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo ambazo sisi tutakuwa tunaziposti hapa hapa, wewe utakuwa wa kwanza kuzipata, mfuatiliaji wa Home of Sport. Kwa hiyo tunasema endelea kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo. Usisahau kutufuatilia pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Home of Sport, tunapatikana hivyo, na ukurasa wetu wa YouTube. Na ukiweka notification on itakusaidia wewe mfuatiliaji wa Home of Sport kwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tunapokuwa tumezichapisha kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo mfuatiliaji wa Home of Sport usiache kufanya hivyo ili uwe wa kwanza na uongeze utupe nguvu sisi the Home of Sport ya kuendelea kukupa habari za uhakika za kimichezo. Asante kwa kuifanya Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari.